Kwamba tumekaa kimya, ni kwamba tu ni swala ambalo linafanyiwa kazi. Wakati limetokea mara ya mwisho, mabalozi wote walikutana na kulizungumza na wakaja na maazimio na wa nchi husika ilikubali kwamba tunalipa kipaumbele na tutalifanyia kazi. Lakini haitoshelezi tu kwa serikali kusema kwamba tutalifanyia kazi na kuhakikisha kwamba kuna ulinzi na usalama. Elimu kwa umma ni muhimu sana. Kwa sababu kwa nini haya yanatokea? Kwa hiyo elimu kwa umma ili watu wajue kwamba kweli hiki kitu hakikubaliki, wanaotendewa na wanaotenda ni muhimu sana. Lakini pia chanzo cha matukio kama hayo ni umaskini, kwa sababu watu wanakuwa wanapigania fursa chache zilizopo katika baadhi ya nchi. Kwa hiyo kama tutakwenda na hii kauli mbiu ya mwenyekiti wa sasa kwamba tuna rasilimali, sisi sio maskini, tuzitumie rasilimali hizi kujiendeleza, tutaweza kuwa tumetatua chanzo cha mashambulizi kama hayo. Kwa sababu hakuna sababu ya nchi Mtanzania kutoka hapa uende Afrika ya Kusini, hakuna sababu ya kwenda kutafuta fursa, lakini haimaanishi kwamba usiende kufanya kazi huko, lakini kwamba sio sasa tunakuwa tunakimbilia sehemu moja, unaenda kupigania fursa chache na unaacha fursa nyingi nchini kwako.
Moja ya fanikio ambalo halitokaa lisahaulike kwenye masikio ya Tanzania ni lugha ya Kiswahili kutumika kama moja ya lugha ambazo zitatumika SADC. Tupitishe mchakato ulikuwaje mpaka marais wakafikia sehemu akasema ndio na Kiswahili ikiwe sehemu ya mawasiliano?
Mchakato wote hauwi rahisi. Mchakato haukuwa rahisi kabisa. Hiyo niseme ukweli, nisifiche. Mchakato ulikuwa na kasheshe na kashikashi. Kwa hiyo ilibidi kuwa na kazi ya kwanza ya chini chini na kuendelea mpaka mikutano na hatimaye wakakubali. Lakini kikubwa kilichofanya watu hatimaye wakubali ni ile dhana, ni kuondoa ile dhana potofu ambayo inakuwepo kwamba Kiswahili ni lugha ya Tanzania. Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kwa hiyo baada ya ile dhana potofu kuondolewa na watu wakakumbuka kwamba kweli Kiswahili ni lugha ambayo imetumika sana katika kupigania ukombozi kusini mwa Afrika. Na ni Kiswahili ni lugha pekee ambayo sio lugha ya kikoloni ambayo ilitumika wakati huo. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, kwa lilileta wepesi kidogo kwamba oh, kumbe Kiswahili ni lugha yetu wote, sio lugha ya Tanzania. Ni lugha ambayo imekuwa na mchango mkubwa sana, ni lugha ambayo imetumika, Tanzania ilijitoa sana wakati huo, kwa hiyo ikakubalika. Lakini pia ni fursa sasa hivi mimi naweza kusema, kwa sababu wakati ule tulikuwa na vita ya kupigania uhuru. Sasa hivi tuna vita ya kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo lugha hii hii tulioitumia wakati ule ikatupa umoja, tunaweza tukaitumia na sasa hivi kuleta umoja wetu katika kupigania uchumi. Kwa hiyo ni fursa tuitumie. Haikuwa rahisi kujibu swali lako, lakini hatimaye tuko hapo sasa. Kiswahili ni lugha ya SADC.
Wapo wanaotathmini ukanda wa SADC unapiga hatua kwa haraka na inavutia wengi kuliko kanda zingine. Nini siri ya mafanikio ya SADC?
Mafanikio ya SADC ni umoja na ni historia iliyopo, kwa sababu katika tulivyoanza, tumeanza historia yetu ni katika kusaidiana kupata ukombozi, na huo umoja haujatoka na sitarajii utatoka, kwa sababu hakuna nchi ambayo iko tayari kuona mwanachama mwingine akibaki nyuma, na hasa katika masuala ya siasa, ulinzi na usalama.